Mheshimiwa Tunza Malapo atafuatiwa na Mheshimiwa Ahmed Salim, hao wote wanachangia kutoka Msekwa. Alafu Mheshimiwa Alex Gashaza ajiandae.
Na kushukuru Mheshimiwa Naibu Spika kwa kupata nafasi. Awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia afya njema mpaka jioni ya leo nasimama kwenye bunge lako tukufu kutoa mchango wangu. Mimi nina mambo machache. Kwanza ni mjumbe wa laki, hivyo moja kwa moja naunga mkono hoja ya kamati kwa 100%. Lakini nina mambo ambayo natamani niyaseme. La kwanza, swala la halmashauri zetu kushindwa kujaza fomu za bima inayopelekea halmashauri hizo kutorejeshewa fedha kutoka kwenye mfuko wa bima. Mheshimiwa Naibu Spika, fomu tunayoijua fomu tangu mfuko wa bima uanzishwe mpaka leo hasara inapatikana ya bilioni 2 kwa sababu halmashauri zimeshindwa kujaza fomu vizuri. Haingii akilini. Maana yake aidha kuna uzembe wa makusudi au kuna hujuma za makusudi ambazo zinapelekea sasa hata wagonjwa wanapoenda hospitalini wakiwa na vitambulisho vya bima wasihudumiwe ipasavyo kwa sababu zile pesa hazirudi. Lakini mimi sioni kama ni hoja kubwa hivi. Kuna ugumu gani mtu kujifunza kujaza fomu mpaka ipelekee ishindikane na halmashauri zipate hasara ya kufikia bilioni 2 na pesa zingine huko mbele? Maana yake TAMISEMI iliangalia hili swala kwa undani, waone ni nini kinachokwamisha. Mbona kwenye serikali za watu binafsi fomu zinajazwa vizuri? Kwa nini kwenye hospitali za serikali fomu zinajazwa vibaya? Tatizo ni nini? Kama watu wanahitaji mafunzo, basi wapatiwe mafunzo ili waweze kujaza hizi fomu vizuri kuliko kuendelea kupata hasara ambazo hazileti huduma bora ya afya kwa wananchi wetu. Mheshimiwa Naibu Spika, swala lingine ninalotaka kuzungumzia ni swala la makato ya mishahara kutowasilishwa katika taasisi mbalimbali. Tunapozungumzia taasisi kuna TRA, maana mtu ukilipwa mshahara kuna portion inaenda TRA, kuna portion inaenda kwenye mifuko ya jamii na kuna SACCOS na vitu kama hivyo. Inategemea yule mtu anatakiwa akatwe hizo pesa ziende wapi. Sasa kuna pesa bilioni 1.5 za hayo makato mbalimbali hazijawasilishwa, na CAG kwenye ripoti yake anasema ili tatizo kila mwaka linaongezeka baada ya kupungua. Kwa hiyo mnachofanya, serikali inachofanya inalipa mshahara wa mtu ule take home anayotakiwa kulipwa, lakini kwenye mifuko ya kijamii kule, ili ile akiba ikute baadaye, hiyo pesa haipelekwi. Sasa hii ni hatari. Hatari yake ni ipi? Mtu anapostaafu sasa, ili alipwe hizo pesa zake za kustaafu, akienda kule anaambiwa michango yako aidha ya mwaka, ya miezi 6, ya miezi 3 haijafika. Ukiangalia kwenye hii ripoti tunayokagua leo, tunayozungumza leo inayoishia Juni 2019, unaona TRA hazikwenda milioni 228, mifuko ya hifadhi ya jamii hazikwenda milioni 790, na kwenye taasisi zingine hazikwenda milioni 434, inayofanya jumla ya kuwa bilioni 1.5. Sasa Mheshimiwa Naibu Spika, na pia ukiangalia trend kutoka 15 16 hayo makato yalikuwa bilioni 1.1 ya kwenda. Ilipofika 16 17 wakapunguza kidogo ikawa milioni 963. Ilipofika 17 18 haikwenda bilioni 1, lakini leo 18 19 haikwenda bilioni 1.5. Maana yake ni nini? Maana yake serikali inaendelea kufanya mambo ambayo sio sawa. Na cha kusikitisha zaidi, kama mnakumbuka juzi wakati ripoti ya PAC inawasilishwa, hata hizo pesa zinazokwenda huko kwenye mifuko bado serikali inachota, bado inawafanya hao wastaafu waendelee kuteseka. Kuna zingine haziendi, lakini hizo zinazokwenda bado zinachotwa. Kwa hiyo serikali iliangalie jambo hili kwa umuhimu wake, Na kulihakikisha kwamba haliendelei kutokea na walipe haya madeni ili kusudi wastaafu wetu wastaafu kwa amani. Lakini pia jambo lingine, kuna malimbikizo mbalimbali ya mishahara na madai mengine ya bilioni 11 kwenye halmashauri chache ambazo CAG amezisema 29, lakini tuna halmashauri 185. Sijajua akifanya ukaguzi wa kina kwenye halmashauri zote 185 hali itakuwaje? Ikiwa katika halmashauri 29 tu madai ni bilioni 11 ya watumishi. Kwa hiyo nafikiri serikali hiyo hiyo inayojinasibu kwamba iko vizuri, basi iwalipe watumishi madai yao, na wao ni watu wanastahili waishi kwa amani. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, CAG pia amefanya ukaguzi maalumu kwenye halmashauri za wilaya 7. Halmashauri ya wilaya ya Bahi, Kondoa, Chemba, Kongwa, Mpwapwa, Handeni na halmashauri ya mji Masasi. Katika ukaguzi huo maalumu imebainika ubadhilifu wa shilingi bilioni 6.197. Hizo halmashauri 7 zilizofanyiwa ukaguzi maalum. Na ukiangalia ubadhirifu mkubwa unatokea kwenye nini? Ubadhirifu mkubwa unatokea kwenye miradi ya maji, ubadhirifu mkubwa unatokea kwenye miradi ya shule, ubadhirifu mkubwa unatokea kwenye vituo vya afya. Kwa mfano, nikikupa mfano, katika halmashauri ya wilaya ya Kongwa kwenye miradi ya maji Kongwa, kuna mradi wa maji huko kijiji cha Mkoka na Songa Mbele. Mradi mmoja tu una ubadhirifu wa milioni 348. Lakini huko huko Kongwa ukiangalia kwenye ripoti unakuta tena kuna ubadhirifu, mabomba yalinunuliwa yenye viwango tofauti na vilivyomo kwenye BOQ, hasara ya milioni 23. Kuna shule ya sekondari Kibaigwa, TEA ilitoa mabati 260, hayajulikani hayo mabati yako wapi na yamefanya kazi gani. Sasa lengo langu ya kusema maneno haya ni nini? Hizi kaguzi maalum zinasaidia sana kuchambua na kutoa na kueleza nani amehusika moja kwa moja. Mimi ni shauri wale wote ambao wamehusika katika ubadhirifu huu wachukuliwe hatua kwa mujibu wa sheria. Asionewe mtu, asionewe mtu, lakini yule ambaye amehusika basi ahakikishe anawajibishwa kwa mujibu wa sheria na taratibu za kiutumishi na sheria nyingine za nchi. Mheshimiwa Naibu Spika, tulipokuwa tunatembelea kwenye halmashauri nyingi, kuna tatizo kubwa la miradi ya maji, lakini pia kuna tatizo kubwa la miradi ya maji na umwagiliaji, ile ya kilimo cha umwagiliaji ile. Katika halmashauri nyingi miradi hii haifanyi vizuri. Unaambiwa hapa labda imewekwa milioni 800, lakini kwa jicho tu la kawaida ukiangalia milioni 800 hauioni. Sasa nafikiri TAMISEMI na wale wote wanaohusika Wizara ya Kilimo, sijui maji na umwagiliaji, waone namna ya kuifuatilia miradi ya umwagiliaji iliyo mingi haifanyi vizuri, thamani ya pesa hauioni. Mtu hata ukiambiwa wakupeleke wanakuambia hata barabara tu haipitiki, huwezi kufika huko. Sasa lakini ukiuliza hiyo sehemu unaambiwa imewekezwa milioni 800, mkurugenzi anakuambia hamwezi kufika kwa sababu hata barabara hakuna. Unashindwa kuelewa hizo pesa kwamba zimeenda kutupwa au ni kitu gani. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, CAG amesema mengi sana. Ukisoma kwenye ripoti ya CAG utaona ameeleza mambo mbalimbali yanayohusu kwenye halmashauri zetu, na mwisho wa siku ametoa mapendekezo yake namna ya kuyaendea ili kukomesha. Sasa CAG na mnukuu kwenye ukurasa wa 362 anasema, licha ya kujirudia kwa hoja na mapendekezo katika ripoti zangu, ni muhimu kutambua kuwa ingawa ofisi yangu, yani ofisi yake ya CAG, inatetea utamaduni wa uwajibikaji, lakini kisheria haina mamlaka ya kuwawajibisha wakaguliwa kwa utendaji duni au matumizi yasiyoridhisha ya fedha za umma. Kimsingi, madaraka hayo yamekabidhiwa kwa serikali kuu na bunge.
Maana yake ni nini? CAG anaishia kwenye kukagua, anatuambia pale pana tatizo 1, 2, 3. Sisi bunge kupitia kamati za LAC pamoja na PAC tunafanya uchambuzi. Tukishafanya uchambuzi tunaleta bungeni kama tunavyoleta leo. Tukileta bungeni tunatoa mapendekezo yetu kwamba tunafikiri kwenye jambo fulani pafanyike 1, 2, 3. Hoja yangu ni nini? Hoja yangu ni kwamba hivi ni nani anayehakikisha kwamba yale maazimio tunayoyaazimia yanatekelezwa? Tumeazimia maazimio mengi sana kwenye kamati mbalimbali, maazimio yako mengi. Ni nani anahakikisha? Kwa sababu mtu wa TAMISEMI anaamua katika 10 akajibu matatu, mengine akasema naendelea kuyafanyia kazi. Kesho hoja zikija zinajirudia, kesho zinajirudia. Mimi nafikiri bunge kama bunge kuna haja sasa aidha ya kuandaa kamati maalumu kwa ajili ya kufuatilia haya mapendekezo yetu tunayoyatoa, na ikishindikana basi serikali nayo ione iwe na kitengo cha kuhakikisha mapendekezo yanayotolewa na bunge yanatendewa kazi. Huo ndo ushauri wangu mimi. Baada ya kuyasema hayo mengi, na kushukuru Mheshimiwa Naibu Spika, na pia niwahimize wananchi wa mkoa wa Mtwara hususan jimbo la Mtwara mjini, tunakuja na tuko tayari kabisa, watuunge mkono. Baada ya kuyasema hayo machache, na kushukuru Mheshimiwa Naibu Spika.